Naam, hujambo mtazamaji, natumai umekuwa na wikendi njema. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tunaanza rasmi matangazo maalum kuhusiana na kinyang'anyiro cha uchaguzi nchini Marekani, na tunakushirikisha katika matangazo haya maalum, ambapo leo tunaanza kwa kukuuliza, je, iwapo ungepewa wale wote wagombezi wa kiti cha urais nchini Marekani, ni yupi ambaye ungemchagua kuwa rais wa Marekani? Je, kwa wale wote wanaowania nafasi ya urais nchini Marekani, ni yupi ambaye iwapo ungepewa nafasi kupiga kura ungemchagua kuwa rais wa Marekani? Tunajua kwamba vituo vya upigaji kura vitakuwa vikifunguliwa nchini humo katika muda wa saa 6 zijazo. Watakuwa wakiingia debeni kwenda kumchagua rais atakayemrithi rais wa sasa wa Marekani Barack Obama. Je, iwapo ungepewa nafasi kushiriki uchaguzi, ungemchagua nani kuwa rais wa Marekani? Kushiriki ni rahisi, tutumie maoni yako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Na unapotutumia jibu lako, tueleze huyo kiongozi ambaye unamchagua, unaona kwamba atawafaa wa Kenya na Waafrika wengine. Endelea kututumia maoni yako. Wageni wetu studioni leo ni Profesa Maurice Amutabi ambaye alifaidi kwa njia moja au nyingine katika masomo yake kutokana na utawala nchini Marekani.
Wa Clinton, yeah.
Sio Profesa?
Ni kweli kabisa.
Ilikuwa ni lini?
94 na 2000, mwaka 2000 nilipata Ford Foundation Scholarship, nikapata Fulbright Scholarship mwaka wa 99 kwenda kufanya PhD Marekani katika uongozi wa Clinton, Bill Clinton. Yes.
Kwa hivyo naona kura yako mahali inaegemea sasa.
Inaegemea penye nilipata usaidizi mkubwa.
Karibu sana kwenye Jukwaa la KTN. Pia tuko naye Mohamed Abdullahi ambaye pia ni mjuzi wa masuala ya uhusiano wa mataifa.
Asante.
Hujambo?
Si jambo kabisa.
Karibu sana.
Mimi sikuwa kule hivyo, lakini nilikuwa Marekani zamani sana.
Wewe haukufaidika?
Katika mwaka 1970 nilikuwa katika Umoja wa Mataifa katika ofisi ya habari, lakini nilikuwa zamani sana, nilikuwa New York wakati huo. Johnson ndiye alikuwa rais wakati huo.
Na naona kura yako pia inaegemea upande gani?
Kura yangu inaelekea kwa huyu bibi.
Utakuwa ukitueleza sababu. Pia tutakuwa tukiungana naye mwanahabari wetu Francis Ontomo ambaye yuko kule viwanjani akijaribu kukusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na kinyang'anyiro hiki cha urais. Tutumie maoni yako, tutayajadili baadaye katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Gavana Isaac Ruto awasilishwa jijini kwa matibabu huku hasimu wake wa kisiasa Joyce Laboso akimlaumu kwa masaibu yaliyomkumba. Wamarekani wahesabu dakika kabla ya kuingia kwenye foleni za uchaguzi, ulimwengu ukisubiri kwa hamu kujua atakayemrithi Rais Barack Obama. Na kwenye swala nyeti tunadadisi jinsi uamuzi wa Wamarekani kwenye uchaguzi mkuu utaathiri Kenya na mataifa mengine ya Afrika. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Mtihani wa kitaifa wa shule za upili ulianza rasmi hii leo huku zaidi ya wanafunzi 500,000 wakifanya mtihani huo katika zaidi ya vituo 9,000 nchini. Hii ndio idadi kubwa ya wanafunzi kuwahi kusajiliwa tangu wanafunzi waanze kutahiniwa katika mfumo huo mwaka 1989. Hii leo katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang alikuwa katika kaunti ya Vihiga kufuatilia jinsi mtihani huo ulivyoendeshwa.
I've been monitoring the reports that are coming in, and I can assure you that the exercise this morning has gone quite well across the country. Our cabinet secretary was leading all of us from Murang'a this morning. He was in Murang'a this morning. And our other senior colleagues were across the country to make sure that we ensure the integrity of our examination is restored, to ensure that our children get the results for which they have prepared themselves for, that our children, when they move forward to the next level next year, that they will be able to sustain the programs for which they will have been taken to in the various institutions of learning, either in the universities or in our technical training institutions, that they will be able to carry on to the full extent of the programs. So once again, I give you assurance that we shall be out every other day As we do this exam, as we told you in May and led by the CS again that time, that in November we have closed out our diaries and we are not doing anything else other than ensuring the integrity of our examinations as brought back, and that we shall all be proud of what we are doing as a country.
Bila shaka tunasubiri kwa hamu kuona jitihada hizi iwapo zitazaa matunda mwaka huu ili kusiwe na visa vya udanganyifu ambavyo vimeonekana katika miaka ya nyuma. Tunasubiri kuona matokeo yatakapotolewa iwapo hayo ambayo tumehakikishiwa na Wizara ya Elimu yatakuwa yametimia. Kwingineko, gavana wa Bomet Isaac Ruto anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi baada ya kujeruhiwa hapo jana kufuatia vurugu iliyozuka kati ya wafuasi wake wa chama cha Mashinani na wale wa mpinzani wake katika kinyang'anyiro cha ugavana Daktari Joyce Laboso. Gavana Ruto anadaiwa kujeruhiwa wakati maafisa wa polisi walipoingilia kati zogo hilo na kuwatawanya wafuasi. Seneta wa Baringo Gideon Moi amekashifu matukio hayo na kumtaka inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuwachukulia hatua maafisa husika. Wanasiasa mbalimbali akiwemo kinara wa CORD Raila Odinga na wawakilishi wa baraza la magavana mapema leo walimtembelea Gavana Ruto hospitalini.
They were harassing, saying these ones are in different colors. They are supposed only to be in the Jubilee uniform. Kauliza, vijana are going for football and they can be in anything, including having no shirts. Wengine huwa wanajichora, wengine wanakuwa na vuvuzela, wengine wanaenda kivyao, wanaenda kuchezea, kushangilia football. So when I arrived there, as soon as I arrived, the raia came round kunisalimia, which is a normal thing. But they threw tear gas canisters at the members of the public who came even to greet me, including some wazes. Some of them got injured. Then I still ignored and went to look for the officer in charge and asked them why they were doing all this sort of thing, because it looked very abnormal. The police did not want to identify and say who is in charge. So we kept trying to look for who is in charge. I asked every group, every group. No one was willing to say who was in charge. So finally, out of frustration, I decided to leave because I was supposed to go and attend another church function. As soon as we started walking away, they threw tear gas at us. And then one of them threw a can directly on my face, which hit me on the face. And actually, I got a cut and I fell and started bleeding profusely. It's not Raia, it is not any individual. It is the police who actually hit me with a police can, the one that they use tear gas. But they had not even removed the lid so that the tear gas would flow out. There were so many flowing, but this particular one that hit me was a full can thrown directly on my face.
Wakati huo huo, naibu spika wa bunge la taifa Joyce Laboso amemlaumu gavana Isaac Ruto kwa masaibu yaliyomkumba hapo jana. Vurugu kati ya wafuasi wa gavana Ruto ambaye yuko chama cha Mashinani na wa Laboso anayepeperusha bendera ya Jubilee katika kaunti ya Bomet ilisababisha polisi kuingilia kati ambapo gavana Ruto alijeruhiwa. Laboso anadai kuwa gavana Ruto na wafuasi wake walidhamiria kuvuruga michezo iliyoandaliwa na bunge katika eneo hilo.
All in the field. In fact, I had in the same, about half an hour before that, we had met with the governor of Bomet in a church function in Njerian AGC Church. And one of the messages I said in the church, that was that, please, we are tired of these sarakasis, shenanigans all the time, violent things that happen in Bomet. The members of the Bunge FC team, or you doing some exercising before the match. We found volleyball was already going on, and even the netball team was on the scene. We were getting ready to do the tug of war. The tug of war between the members of parliament and the people of Bomet. And we were just preparing when we see a crowd of people walking towards the field, with Mashinani t-shirts, showing the Mashinani sign and being led by the governor of Bomet. Yeah. Why did it not happen here in Sotik?
We were in this very field, had a very wonderful day with interacting with the members of parliament. Why celebrate? If these people, we were violent people, why didn't we become violent in all these other venues? And why is it that when he himself is there, that there is violence? Why he was not in Sotik, he was not in Silibwet, and everything went peacefully? Why, when he comes into the field, do we now begin to have violence? So let the truth be known. And I want to really tell the people of Bomet, this violence must stop. And I want to encourage them to tell them that let them not be used. These young people that are being used and being ferried to places to go and cause chaos. Please desist from being used. And the governor of Bomet, can you please tell the truth?
Haya, kutoka kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Bomet, tufululize sasa hadi nchini Marekani kwa kinyang'anyiro cha uchaguzi nchini humo, ambapo shirika la uchunguzi wa jinai nchini Marekani FBI limetangaza hakuna ushahidi wa kutosha kumfungulia mashtaka ya jinai mgombezi wa urais nchini Marekani Hillary Clinton. Mkurugenzi wa FBI James Comey kupitia barua kwa bunge la Congress amesema hawawezi kubatili uamuzi wao wa awali kwani hakuna ushahidi wa kutosha kuwawezesha kufanya hivyo. Mwezi Julai, FBI walisema Clinton alikosa kumakinika kwa kutumia mtandao wa kibinafsi kutuma barua pepe rasmi za kikazi alipohudumu kama waziri wa mambo ya nje kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2013, lakini haikumpata na makosa ya uhalifu. Uamuzi huu umetolewa saa chache kabla ya Marekani kuelekea debeni kwa uchaguzi mkuu. Kinyang'anyiro cha Marekani, ambapo pia wewe tunakushirikisha kwa kuuliza, je, iwapo ungepewa nafasi ungemchagua nani kama rais wa Marekani au kuwa rais wa Marekani na kwa nini? Sijaona kura nyingi kiasi hiki kwa muda mrefu. Takriban kura 565 zimepigwa, ambapo asilimia 66 mnasema mtamchagua Hillary Clinton, asilimia 17 mnasema Donald Trump, na asilimia 8 mnasema hakuna kati yao, na asilimia 9 mnasema kwamba hamjali. Nitakuwa nikisoma maoni yenu muda usiokuwa mrefu, lakini mwanahabari wetu Francis Ontomwa pia anakusanya maoni yako kule viwanjani, na kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja aweze kutueleza maoni ya wale wenyeji wa eneo la Pwani au kaunti ya Pwani kuhusiana na kinyang'anyiro hiki. Je, Ontomwa, wao wanasema watamchagua nani kuwa rais wa Marekani?
Bila shaka Zubeda, eneo la Mombasa vile vile linajiunga na ulimwengu mzima kuangazia kura hizi za Marekani ambazo zitakuwa zinafanyika hapo kesho, na wakazi wa hapa wanazungumzia hususan vigogo hao wawili ambao wanakwaruzana, ambaye ni Donald Trump na vile vile Hillary Clinton. Wao wawili na yale ambayo wengi wanayazungumzia hapa ni kuhusiana na hulka zao ambazo zimekuwa zikijitokeza. Kuna wale ambao wanaangazia ile hamaki ambazo zimekuwa zikionekana na misimamo mingi ambayo imekuwa ikitoka kwa Trump, na vile vile kuna wale wengine ambao wanasema kuwa Hillary Clinton bado ndiye anaonekana kuwa ambaye ana wasifu ama ana rekodi nzuri zaidi ama ana nafasi nzuri zaidi kuweza kuwa rais wa taifa la Marekani. Lakini kidogo ukizingatia mchakato huu wa mwaka huu na ule ambao ulikamilika kipindi kilichokamilika, utapata kuwa msisimko ambao ulihusishwa na mchakato wa kwanza ambao ulikuwa unamhusisha Barack Obama ambaye ana chimbuko kutoka hapa eneo la ana chimbuko la Kenya, ulikuwa na msisimko mkubwa kuliko muda huu sasa ambapo ni vigogo hawa Donald Trump na Hillary Clinton wanaokwaruzana. Lakini hata hivyo wakazi wa hapa tumekuwa tukipita pita katika mitaa mbalimbali hapa, wanazidi kuzungumzia swala hili la mchakato huu, wengi wakisema kuwa kesho watatenga muda wao ili waweze kufuatilia jinsi mkondo huu utakavyoelekea. Zubeda.
Na wanasema kwamba kwa yule ambaye watamchagua wanaona kwamba matunda yatakuwa nini, watafaidika vipi? Kwa sababu nakumbuka katika uchaguzi uliopita wa Marekani mwaka 2012 baadhi waliingia hata kwenye debe hapa nchini Kenya na kupiga kura wakitaka kumchagua Barack Obama kuwa rais wao. Je, wanasema kwamba taifa la Marekani limewafaa vipi kufikia sasa?
Kwa kweli mbwembwe za aina hizo hatujazishuhudia na hata huenda tukose kuzishuhudia wakati huu kama nilivyokudokezea kuwa msisimko huu katika mchakato uliopita hasa ulihusishwa kutokana na kuwa ulikuwa ukimhusisha Barack Obama ambaye ana mizizi ya hapa katika taifa la Kenya, lakini wakati huu hatujaona mihemko ya aina hiyo, lakini ushindani wa karibu wa raundi hii ambao unahusisha Donald Trump na Hillary Clinton kidogo unaleta msisimko kwa Sababu watu wengi wanazungumzia wakisema kuwa haiko bayana kufikia sasa haswa ni nani ambaye atashinda katika uchaguzi huu, na wengi wanashinda wakibishana baina ya Republicans na Democrats, haswa ni nani ambaye atachukua kiti cha enzi. Kwa hivyo msisimko wa sasa ni kuhusiana na ukaribu wa wagombea hawa wawili, na huo ndio unaleta mjadala mwingi katika maeneo mbalimbali hapo Mombasa. Zubeda.
Naam, shukran sana Francis Ontomwa. Tutakuwa tukiungana naye kwa taarifa zaidi baadaye, na ambapo pia tutakuwa tukijadili katika sehemu yetu ya swala nyeti tukiuliza, je, uamuzi wa sasa wa Marekani utakuwa na athari zozote katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ambao utafanywa hapa nchini? Tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti. Mtazamaji, maoni zaidi ambayo tunayapokea ni kuhusiana na lile swali nililouliza tulipoanza taarifa hizi kwamba kwa yule kiongozi ambaye unamuunga mkono kuwa rais wa Marekani, iwapo atachaguliwa kuwa rais, atafaa vipi Kenya na mataifa ya Afrika? Je, unadhani mgombezi yupi ambaye iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Marekani ataifaa Kenya na mataifa mengine ya Afrika? Asilimia 57 mnasema kwamba ni Hillary Clinton, asilimia 17 mnasema ni Donald Trump, asilimia 10 mnasema hakuna yeyote kati yao, na asilimia 16 mnasema mi huo uchaguzi unanihusu vipi, zikiwa ni kura 355. Mtazamaji, kwa ujumla takriban kura nadhani ni ngapi? 900 zimepigwa kuhusiana na kinyang'anyiro hiki kuonyesha jinsi ambavyo Wakenya wanachangamkia uchaguzi huu wa Marekani.
Wanahusika kweli.
Tuanze nawe Profesa, unadhani ni kwa nini asilimia kubwa ya Wakenya, tunaona hapa asilimia 57 wanasema kwamba iwapo atachaguliwa atawafaa Wakenya. Na katika lile swali lingine asilimia 66 wanasema Hillary Clinton ndiye anastahili kuwa rais wa Marekani. Je, unaona ni kwa nini Wakenya wanamwegemea Hillary Clinton?
Nafikiri ni kwa sababu ya sababu za kihistoria, ni kwamba katika historia ya Marekani na nchi zile ambazo tunasema kama zimeendelea, ni kwamba kuna wale ambao ni conservatives kama Republicans huwa wanachangia katika urangi, ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi unakuta kwamba wale rednecks, alafu unakuta kwamba wale ambao kama KKK pale Marekani walikuwa wanapigana na African Americans, wanaua na kadhalika. Sasa unakuta kwamba ile historia bado iko kwamba weusi wanaona kwamba Democrats wanawapenda, lakini Republicans hawapendi wa Afrika na nchi ambazo zinaendelea. Ndiposa unapopata kwamba Republican amekuwa president kutoka Republican Party, unakuta kwamba hata ile ambayo ni ito kwamba aid, usaidizi katika nchi ambazo zinaendelea unafifia, unaenda chini, lakini Democrats wanapoingia katika uongozi unakuta unaenda juu. Mimi niliposema kwamba nilipokuwa Marekani katika University of Florida nilipata sponsorship kwa sababu wakati ule rais alikuwa ni Bill Clinton. Nikarudi pale kufanya PhD katika urais wa Democrat, lakini Republican wanapoingia unakuta scholarships kwa mataifa ambayo yanaendelea zinaenda chini. Hata USAID ambayo ni msaada katika nchi ambazo zinaendelea, unakuta kwamba katika enzi za George Bush ilikuwa ni 1.2% ya GDP, lakini katika enzi za Clinton ilikuwa ni 3.2, katika Obama imekuwa ni 2.8%. Ni kumaanisha kwamba katika enzi za Republican leadership Afrika na mataifa ambayo yanaendelea msaada unaenda chini, lakini katika enzi za Democrats inaelekea juu. Unakuta kwamba ndiposa watu wengi wanapenda kwamba kuhusika na Democratic Party than Republican. Ilikuwa pale Marekani, University of Florida, na tulikuwa Wakenya karibu 130 students. Ulikuta kwamba kulikuwa na Mkenya mmoja tu peke yake alikuwa citizen pale ambaye alikuwa ni Republican, wengi wote Democrat. Ilikuwa pale University of Illinois kama mwana.
Naam, asante Zubeida. Nadhani yameelezwa kwa kinaga ubaga na bwana profesa kuhusu historia ya chama cha Democrat na chama cha Republican. Lakini pia kuna huyu bwana Trump. Trump katika hotuba zake nyingi sana ameweza kutoa sera zake, sera za kibaguzi. Kwa mfano, amesema hivi kwamba atafunga ule mpaka kati ya Marekani na vile vile Mexico. Na vile vile akasema hivi kwamba atashambulia nchi nyingi sana, atatuma majeshi yake. Katika sera zake ni kwamba kwa sasa tunajua kijeshi kwamba Marekani ndio nchi ni superpower na ni superpower zaidi hata kuliko Urusi. Lakini isitoshe yeye anasema Tuko bado wanyonge, tuko dhaifu, tutaongeza nguvu ya majeshi yetu.
Bill nini, Hillary Clinton wanapoenda pale Ohio, wanapoenda pale Pennsylvania, wanapoenda pale Florida, kwa sababu hizo swing states, ili kwamba wampigie debe Hillary Clinton apate kushinda. Katika historia ya America the last 40 years hakuna yule ambaye ameshinda president bila kushinda Ohio, ambaye ni Republican. Na katika Democratic presidents hakuna yule ambaye amekuwa president bila kushinda Pennsylvania na Florida. Sasa ni kwamba Florida, Ohio na Pennsylvania ndizo sasa ziko mstari wa mbele yuko sasa katika uchaguzi ambao unaanza kesho. Na ni kwamba Hillary anaongoza Florida, anaongoza Pennsylvania. Katika Ohio nasikia sasa kama ni tie. Lakini ukweli ujulikane ni kwamba African Americans wakitokeza kwa wingi sana vile Obama na wengine wamekuwa wakipiga debe, ni kwamba Hillary Clinton atashinda. Kila ambacho Trump I think kimemuuza kidogo na kumharibia ni kwamba ameenda pale na kuongea mambo ambayo yanachukiza watu wengi ambao wana mapato ya chini, wale middle class ambao wanapata chini ya dola 300,000 kwa mwaka. Akasema kwamba atakapoingia kwa urais wale atawatoa kodi, watakuwa taxed. Lakini ila anasema kwamba wanapopata chini ya 300,000 kwa mwaka, $300,000 per year kama jamii, hawatakuwa taxed.
Na mikataba huwa ni vipi inapotiwa saini, labda sera ambazo zinauzwa na hawa marais ambao wanaingia mamlakani, mikataba na sera ambazo wanakuwa wanazitia saini na mataifa ya Afrika ni zipi? Kwa sababu umetueleza kwamba wale ambao wanatoka upande wa Democrats wanakuwa sana wanafaa mataifa ya Afrika. Lakini unapoangalia miaka ya nyuma tumeona mataifa mengi ya Afrika yameanza kuelekeza dira zao katika mataifa ya taifa la Uchina. Ni kwa nini wameonekana kuelekeza mgongo wao kwa mataifa ya ughaibuni ya magharibi, ilhali unasema kwamba wao wamekuwa wakiwafaa mataifa ya Afrika?
Uchina, kweli. Kweli kabisa.
Na mikataba, sera hizi zinapotiwa saini, makubaliano yanakuwa ni gani kati ya mataifa ya Afrika na lile taifa la Marekani? Huwa ni nini?
Mara nyingi Amerika husaidia Afrika katika njia nyingi, katika afya. Rais Carter, Jimmy Carter alipokuwa president, ndio kulikuwa na Global Health Fund ambao Marekani wana fund malaria, ugonjwa kina watoto, kusaidia kina mama wanapo kuwa wajawazito na kadhalika. Bush alipokuja, Bush wa kwanza after Reagan akatoa yale, akareduce ile funding. Vile Bill Clinton alikuja kama president akaongeza funding ya health, akaongeza education. Alikwambia kwamba nilienda Marekani kwa scholarship wakati wa Bill Clinton, akaongeza ile funding ya health, education, military aid na kadhalika. Unakuta wanaleta msaada katika nchi za Afrika na kadhalika. Lakini Republican anapokuja katika uongozi unakuta kwa na GDP ina reduce from 2.5 mpaka chini sana usaidizi katika nchi ambazo zinaendelea. Ni kwamba hao sera zao zinaelekea kwamba ubabe kwa majeshi katika expenditure ya military. Unakuta kwamba George W. Bush military expenditure ilienda kama 35%. Wakati wa Clinton ilikuwa kama 25%. Wakati Obama imebaki pale 25 30% katika military expenditure. Trump akiingia uongozini utaona kwamba military expenditure itaenda mpaka 30% kwa sababu wanapenda ubabe. Kuona kwamba Amerika lazima tukue onekana kama watu wa nguvu, tutambuliwe kama sisi ni taifa kubwa na kadhalika. Lakini kile ambacho wanafanya ni kwamba kina affect developing countries kwa sababu wana reduce expenditure education, wana reduce expenditure kwa health, wana reduce expenditure kwa military aid na kadhalika, inaenda chini. Sasa ndiposa naona nchi za Kiafrika nyingi, Middle East, Asia na Latin America wangependa Clinton akuwe rais. Lakini wale ambao ni NATO kutoka Europe na kadhalika wangependa Trump akuwe rais.
Na ndiposa nataka kuelewa kweli wamekuwa wakiyafaa mataifa ya Afrika. Tuseme tuangazie ule msisimko ambao ulikuwapo hata humo nchini wakati Barack Obama ambaye ni asili yake inasemekana kuwa nchini Kenya, kwamba aliposimama kusema kwamba anataka kuwa rais wa Marekani, msisimko ulikuwepo mwingi sana, watu wakisema kwamba tutafaidika pakubwa. Mmoja wetu ameingia mamlakani, mwenye ngozi kama yetu akiingia mamlakani itatufaa zaidi. Lakini tangu Barack Obama alipoingia madarakani, unaweza kusema mambo yamesalia vivyo hivyo, yameboreka tangu Barack Obama alipoingia madarakani? Kweli mataifa ya Afrika yamefaidika zaidi ikilinganishwa na miaka ya nyuma?
Ndio, Afrika imekuwa kuna faida ya aina nyingi. Kuna ile faida ambayo unapata kuingiza mali, kusaidia miradi mbalimbali ya afya na husaidia kwa njia fulani.
Kweli.
Barack Obama aweze kusaidia nchi nyingi, lakini jambo ambalo limekuwepo katika Marekani hivi karibuni ni kushambulia nchi. Wameshambulia nchi nyingi sana wakati wa Bush na wameua watu wengi sana Iraq, Afghanistan, Libya, mahali pengi wameingia. Na Hata Ulaya iko na wasiwasi, iko na wasiwasi kuhusu huyu bwana Donald Trump. Uingereza ina wasiwasi, Ujerumani ina wasiwasi kuhusu sera zake. Sera zake ni zile gung ho, ni kama wale macowboy kwamba kila swali ni vita tu, anaua nzi kwa nyundo.
Ni vita.
Yeye ni mtu ambaye katika yale aliyosema, sijani kama anaweza kufanikisha, kwa sababu kuna vikwazo mbalimbali, kuna bunge Congress pamoja na Senate ipo hapo, kuna mahakama, kuna katiba, lakini zile sera alizosema ni mbovu, sio tu Democrat, sio tu ulimwengu uliopiga kelele, wenzake katika Republican Party, vigogo wa Republican, hakuna hata mmoja ambaye anamuunga mkono. Wengi wote wamejiondoa na yeye, wakasema hivi kwamba huyu mtu huyu hafai kuwa kiongozi wa Marekani. Sasa tukirudi katika lile swali lako la kusaidia Afrika, yeye tayari ameshakueleza mambo, yeye si yeye hashughuliki. Yeye anasema kwani Amerika tu, hata mikataba atavunja. Mtu amesema hivi kwamba tutaenda kushambulia nchi za Kiarabu na tutawamaliza pale na mafuta yao tutayaleta Amerika. Anasema hivi kwamba, unajua ni mambo mengine ambayo haingii kichwani.
Amesema hivyo.
Anasema hivi kwamba Ulaya kwa sasa wanawasaidia kufanya ulinzi Ulaya katika NATO, unajua dhidi ya Warusi eh?
Walipie sasa.
Sasa wenyewe wanasema hivi, ni lazima wawalipe mishahara askari wa Marekani. Si kwamba Ulaya inafurahia. Mexico ni jambo lingine. Pia amesema hivi kwamba kuna watu ambao wameingia Marekani ambayo asili yao wametoka Marekani ya Kusini, wamekuwepo hapo mababu na mababu kule Amerika, katika mabara ya Amerika, mababu pengine wamekaa miaka kuja nenda miaka mingi sana, lakini yeye amesema hivi kwamba wale elfu wako ngapi, milioni 11 11 wote.
Milioni 14, 11, milioni 11. Ya, watarudishwa.
Na labda huenda lile ambalo linajitokeza kutoka kwa Trump ni ukweli wa hali ilivyo nchini Marekani, kwa sababu watu wanapoangalia historia wanajiuliza, je, kweli Marekani wanatujali sisi kama Waafrika au kile ambacho wanataka wao ni kitu ambacho kitawafaa?
Watarudishwa.
Kwa sababu umetaja pale mambo ya mafuta.
Hatujali.
Je, wanapokuja bara Afrika wanakuja kutufaidi sisi ama wao wanakuja kujifaidi kutokana na zile rasilimali ambazo zinapatikana barani Afrika?
Ya, kuna mambo ambayo ni ya
Kuna nani anahitaji mwingine zaidi, ni sisi kama Waafrika ama ni Wamarekani wanaotuhitaji?
kuna mambo ya ukoloni mambo leo, na tunafahamu kwamba kuna sera ambazo wanauza huku wakijua kwamba watafaidika, kama mafuta for example, wanapokuja kuexplore mafuta, kampuni zao zinapokuja hapa kana Exxon, Texaco na kadhalika, Texaco wanapokuja hapa kutafuta mafuta ni kwamba watafaidika. Kama pale Angola, Nigeria, Kenya na kadhalika, utapata mafuta na Uganda vile unatoa pata mafuta, wanaingia hapa katika mikataba, kusaini mikataba ili wapate faida. Lakini kile ambacho kiko ni kwamba katika urais wa Democratic president, wakati wa Clinton alitoa malaria Global Fund, akaongeza katika funding ya antiretrovirals. Obama amekuja, alipokuja hapa ziarani akaongeza msaada kutoka ilikuwa 5 billion mpaka 6.5 billion kusaidia health na walemavu na wale ambao hawajiwezi, akaongeza katika funding katika hiyo area. Sasa kuna faida ambazo Afrika inapata katika military alliance, unakuta wametuletea hapa drones wakatusaidia kupigana na vita dhidi ya Al-Shabaab na kadhalika. Sasa kuna faida ambazo tumepata na kadhalika, lakini katika ubabe wa Trump vile anavyoongea ni kwamba hatajali Afrika, hatajali bara la Asia au Middle East. Hii ni kwamba akiingia katika bara la Afrika ama Middle East itakuwa ni kutafuta mafuta vile ndugu amesema pale. Alafu kitu kingine ni kwamba yeye anaposema kwamba wale 11 million warudishe penye walitoka, hao ni watu wengi sana na wako pale na watoto pale Marekani. Sasa kuna watu ambao wamekera watu wengi sana, haswa wale ambao wanatoka mataifa ambayo yanaendelea, kwa sababu ndio ambao ana target haswa. Alafu kitu kingine ni kwamba Trump akiwa rais, kuna kitu ambacho watu wengi wanafahamu ni kwamba taxes, hata tax watu ambao wanapata wale mabilionea kama yeye, wale ambao ni matajiri sana. Na mtu kama Obama si tajiri sana. Obama last year income yake ilikuwa ni 28 million. Kina Clinton mke na Bill Clinton na mume wake Clinton walipata 30 35 million katika income yao ya mwaka mzima. Trump 680 million yeye binafsi. Sasa unakuta kwamba angependa kufaidi wale ambao ni watajiri, matajiri wale ndio hata tax yao angependa tax hata yule mtu ambaye anapata hela kidogo. Alafu minimum wage America inakuwa adjusted usually Democratic president akiwa uongozini. Republicans huwa adjust minimum wage, wangependa watu wanyanyasike, wabaki pale pale.
Alafu nakuta kwamba scholarships vile nimesema pale awali huenda chini katika enzi za Republicans. Ndipo unaona katika mataifa ambayo yanaendelea unakuta wengi wakipenda Clinton ashinde na sio Trump. Kwa sababu Trump hata vile anaongea na matusi, anaongea na unaona kwamba si mtu ambaye vile ndugu amesema ni kwamba ni kama kuna kitu kimeharibika katika kichwa.
Naam. Na kwa sababu najua pia wanasiasa humu nchini tukitarajia uchaguzi mkuu utafanywa mwaka kesho, je, wa Marekani hasa yule ambaye anaingia madarakani kutokana na ule ufadhili wanaotoa, je, wana usemi katika uchaguzi wa humu nchini? Huenda sasa wale wanaotupia macho nafasi tofauti za uchaguzi wakasema kwamba tunataka huyu ashinde kwa sababu atatufaa kwa njia hii. Je, wana usemi wote katika uchaguzi wa Kenya?
Wana usemi kabisa. Marekani ni nchi kubwa. Kuna msemo wa Kiingereza unasema hivi kwamba whenever America sneezes, the rest of Europe catches a cold.
Get cold, get cold, yeah.
Ni kwamba Amerika ikipiga chafya, Ulaya nzima hushikwa na homa. Amerika ni nchi kubwa, wenyewe ndio wana dola. Benki kuu ya dunia iko kwao na wao ndio wanaiongoza hiyo banki. Usidanganye, benki ya ulimwengu inaongozwa na Marekani. Huyu Trump mwenyewe amesema sisi hatuwezi kuwa eti tumefilisika, sisi wenyewe ndio tunachapisha dola, tutachapisha nyingi zaidi. Kwa hiyo wanaingilia katika nchi zote. Katika nchi yote ya Kiafrika utakuta ubalozi mkubwa sana wa nchi ya Amerika, na pengine watu wanaofanya katika ubalozi huo kazi ni wengi kuliko wizara tano sita kubwa za nchi za Kiafrika. Ubalozi mkubwa kweli kweli ambao uko hapo. Wanajaribu sana kuingilia, na mara nyingi huona mabalozi wao wakitoa taarifa za kuingilia sera za ndani ya nchi. Hata huyu sasa yuko kila wakati, huwezi kumwona balozi wa Kenya akiwa kule Amerika akizungumza kuhusu Amerika na ikosoa Amerika, hata haitaandikwa.
Yeah. Anasema anakosoa. Yeah, hawezi kosoa. Yeah.
Lakini hapa yuko katika ukurasa wa kwanza katika magazeti.
Yeah, anakosoa, anakosoa.
Naam.
Ni kwa sababu ana uzito fulani, na wanapozungumza mara nyingi na marais wa Afrika huwatisha. Ndio maana ulisikia hata Rais Moi alisema wakati mmoja kwamba mimi nikimwona rais yote wa Kiafrika sitaki nimshtumu, kwa sababu najua ana matatizo makubwa. Wanatishwa kisirisiri, wanaambia sisi tutawawekea vikwazo, sisi tutafanya hili,
Naam.
Usipofanya hivi.
tutafanya hilo. Kwa hiyo wana athari fulani katika hizo nchi, na mara nyingi usidanganyike, kwao wewe hauko, ni mali yako pengine iko, kama ukiwa na mafuta huko, lakini wewe hawai.
Naam.
Hata Trump akiulizwa Kenya iko wapi, atakwambia Kenya
Hakujali.
Atakwambia iko.
Sijui atajui.
iko Afrika Magharibi, sijui
Ajui Kenya iko.
Hajui hata Kenya iko wapi.
labda iko kusini mwa Sri Lanka, atasema hivyo pengine.
Yeah. Yeah, afahamu.
Huyu Clinton ni tofauti, kwa sababu nasikia kwamba amesha kutembelea nchi 112 wakati alipokuwa waziri wa mashauri za
Naam.
Alikuwa hata hapa, alikuwa hata na
Naam.
kigeni, hata alikuwa hapa.
Na tulikuwa tumeuliza Wakenya, je, unadhani ni mgombezi yupi ambaye iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Marekani ataifaa Kenya na Afrika kwa jumla? Asilimia 58 mnasema ni Clinton, asilimia 17 mnasema ni Trump, asilimia 10 mnasema hakuna kati yao, na asilimia 15 mnasema hainihusu, zikiwa ni kura 366. Na kwa lile swali lingine tulilouliza kuhusu iwapo ungepewa nafasi kumchagua rais wa Marekani ungemchagua nani na kwa nini?
Wengi, Hillary, Hillary.
Asilimia 66 wamesema ni Hillary, asilimia 17 wanasema ni Trump, asilimia 17 ni Trump, 7 ni hakuna kati yao, na asilimia 10 mnasema kwamba hamjali, zikiwa ni kura 602.
Wengi, wengi. Wengi. Sijali.
Nisome kauli moja, Fara kutoka Wajir anasema Clinton ndio anakuwa rais wa Marekani na wewe ushajua kwamba ni yeye na haujui. Mwingine anasema Hillary Clinton, anasema Hillary Clinton hana ubaguzi wa rangi. Mwingine anasema professor yuko right cause hao watu hawako fair kabisa, hata hasa kwa watu weusi. Polycarp Munyoki anasema anatizama akiwa Kitui campus. Na lingine Clinton tosha, mimi yeye ni mtu mwenye heshima, utathamini na maoni kwa mwananchi.
Kweli.
Mtarangwe pia anasema anamuunga mkono Hillary Clinton. Ndio tumeanza sasa matangazo maalum kuhusiana na kinyang'anyiro hiki cha Marekani. Shukrani sana wageni wetu kwa kufika studioni.
Asante.
Tutakuwa tukikuletea mengi zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Endelea kutegea na kututumia maoni yako, tutakuwa tukiyajadili kwa kina. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, tukielekezwa na Jared, wapiga picha wanasa sauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Diana anasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Nampisha sasa Mashirima Kapombe kwa taarifa zaidi. Uwe na usiku mwema eh? Haya.
Asante Zubeida. Asante.